Yo, Luckystone.
Yes I.
Inakuwaje mzee?
Yes I. Ya kwako hiyo.
Bwana, kwa mtu ambaye amekuja hapa kwenye uzinduzi wa Zipporah video dakika moja, anakuona kwenye TV kupitia Uhondo TV, hem, kwanza tujitambulishe mwanangu.
Yes. Ndio. Yeah. E bwana, mimi naitwa Luckystone Born, Royal Nation Softcut Original Dan Dada. Ni mwana dancer and reggae kutoka chama cha muziki wa reggae and dancehall Tanzania kinaitwa Boreda, na ni afisa uhusiano na Tea Mapare. Yes, niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha mwanachama wetu, mwana reggae mwenzetu, Empress dada yetu kwenye uzinduzi wake wa video mpya. Yes, I.
Yeah, umeshuhudia video ya dakika moja ya Zipporah. Kama msanii, kama pia mdau wa muziki wa reggae na dancehall, una kipi cha kumwambia Zipporah kwenye project yake?
Zipporah aendelee kukaza kwa sababu game unajua ina ushindani mkubwa sana. Zaidi game inahitaji wanawake na pia anakuja katika wakati tofauti sana. Wakati ambao wanawake wengi wako kwenye Afro pop, wanawake wengi wanaimba zuku, wanawake wengi wanaimba bongo flava kawaida. Yeye amechagua upande ambao una watu wachache. Nadhani reggae music wanaojitahidi kidogo kuja ni wakina Maua, anaingia anatoka kwa sababu ya biashara. Lakini pia ukiingia kama rasmi ukatokea kwenye reggae alafu kwingine ukafanya kama biashara, utakuwa umefanya vizuri. Mimi naweza kumshauri Zipporah akaze kwenye reggae kwa sababu watu wa reggae ni watu rasmi, unajua eh?
Yeah.
Kwa hiyo atakuwa na watu wake rasmi ambao watampenda kwenye reggae na baadaye anaweza kufanya biashara zake na ikaenda fresh. Yes sir.
Luckystone tangu achie Luckiest album mwaka jana amekuwa kimya mzee, shida ni iko wapi?
Rakest, yes. Yeah, nimeachia album. Naweza nikasema moja kati ya album ya reggae na dancehall Tanzania iliyouza vizuri ni Luckiest One. Namba zake zinaonesha, lakini sema kwamba inakuwa ni ngumu kwa sababu lazima ufikie media, utangaze, useme kwamba nimefanyeje. Lakini zaidi kwa sababu matangazo yake yalikuwa yako kwenye social zaidi, kwa YouTube, Google na Instagram. Nilikuwa nauza, kuna watu wengine tofauti kabisa. Either kuna Watanzania wachache ambao wanajua kuhusu Luckiest One, lakini zaidi nimeuza nje zaidi na mafanikio yake nayaona. Yes.
Cha mwisho cha kumwambia Zipporah na wadau pia, I mean wasanii wa muziki wa reggae na dance Tanzania, especially wasanii wa kike.
Na okay. Kwanza moja Zipporah amefanya reggae, lakini mimi namjua Zipporah kwa dancer artist. Eh? Na nadhani hizi style huwa anajaribu sana dada yangu Shishi anajaribu, lakini Zipporah anafanya kweli kweli. Yaani Zipporah akiamua kufanya kwenye dancer anafanya kweli kweli. Kwa hiyo kwenye reggae anafanya bongo flava, anafanya zuku, lakini akifika kwenye dancehall she's a bad bad dancehall bad. Yes sir.
Bana, nashukuru sana kwa time yako mzee.
Yeah, thank you.
Poa. Zipporah, mwambie mwana aje basi.